Lakini ikifika Jumapili anajipodoa, anajikwatua, anachukua ile nguo chini ya begi ile, anavaa, anawaka. Kana kwa nini?
Tuseme majority ya wanawake wengi wengi wanapendezaga hiyo Jumapili. Kwa sababu gani ya kujionyesha?
Utakuta kwao ni mvivu, mchafu hali ya juu, lakini ikifika Jumapili unakuta anawaka na shine ile mbaya zaidi.
Amna tongoza Jumapili.
Kwa nini?
Tongoza Jumapili, mwanamke unaweza kumtongoza hiyo Jumapili. Sasa umemuoa mchafu. Inafuatana na wewe mwanaume sasa.
Ni mmoja wao.
Ni moja wao.
Wale ambao wanakuwa wanakuja tu Jumapili wanapendeza.
Hamna hata kwenye masali.
Kwa sababu wanapenda kuja kujionyesha, yani kuonyesha nguo kama amependeza, kama ana nguo nzuri, lakini siku nyingine huwa hawaji.
Ni kufuatana sasa hivi utandawazi kwanza ndio kitu kinasumbua walio wengi. Na isitoshe madada zetu siku hizi wako kwenye mambo ya ulimwengu.
Sababu mojawapo, kuna wengine wanakuja hapa kutafuta wachumba. Yawezekana.
Tuambie, na wewe ni ule mmoja wao au?
Na mimi nipo bro.
Na wewe upo wewe mmoja wao wa kuwaka ya Jumapili.
Ndio. Yeah. No.
Na mpenzi mtazamaji wa Sawa TV, bwana Jumapili njema sikia leo naoza ameingia moja kwa moja mtaani na mada mbili mezani. Jumapili ya leo nataka tujue kwa nini wanawake mabinti wetu wanapendezaga sana, wanawaka sana Jumapili. Tunataka tujue sababu za msingi. Bwana leo tunataka tujue kwa nini vijana wakiwa ikiwa wakati wa kanisa Jumapili wanakuwa waonekane Jumapili kawaida tu, lakini ikiwa Jumapili ya mkutano, mfano Christmas, Pentecoste, na siku ya matawi wanakuwa wanaonekana vijana wengi kanisani. Tunataka tujue mada mbili. Nikaona moja kwa moja bora nianzie kwa machali wangu wa nguvu, machali zangu wa nguvu sana, sio wengine boda boda, napiga nao mastori niweze kujua kwa nini wanawake wanakuwa wanawaka sana Jumapili. Niko na mwamba huyu hapa. Kaka yangu vipi?
Hapo.
Kwa majina?
Kwa majina mimi naitwa Msodoki.
Msodoki wa nguvu. Bwana Msodoki, tuambie kwa nini wanawake wanawaka sana Jumapili?
Ni kulingana na mazingira ya mtu alivyoishi.
Lakini wengi wao wakisha Jumapili wanajitupia, hata kama yule ambaye anaendaga kila siku anawaga yani hovyo hovyo, lakini ikifika Jumapili anakuwa na damsha na waka ile mbaya.
Asi unajua wanawake waga tabia zao, yani sehemu za watu wengi nini anataka kujionyesha nini. Sehemu ya watu wengi yani. Sehemu ya mkusanyiko wa watu.
Mwazara, mkutano.
Vitu kama hivyo, yani anataka ile sehemu avae vizuri ili akajione.
Kwa hiyo tukubali maneno ya wahenga wanakuambia kuwa usitongozi Jumapili.
Ni kulingana sasa na mwanamke ambaye umekutana naye sasa. Unajua kuna wanawake wengine akitupia mavazi yake hayo lazima yani akukorofisha akili kweli.
Haya bwana, asante bwana. Acha nikutakie Jumapili njema.
Okay.
Bado utapiga masona na boda boda ametulia, amerelax, mimi kama naye wanavuta upepo. Mambo vipi? Kwa majina?
Safi. Jaiva away.
Bwana, nimekutana na Jaiva away. Unaweza kashuka na pesa kidogo kwanza.
Kitambo sana, si unajua sijanywa chai.
Tuambie kwa nini wanawake wanakuwa na damshi, wanawaka sana Jumapili?
Hey, unajua Jumapili ni siku tofauti na nyingine. Si unasikia hata walisema sijui Mwenyezi Mungu alipumzika siku ya Jumapili.
Kwa hiyo nao wanawake wanakuwa wanaacha shughuli zao Jumapili, wanakwenda kumwabudu Mungu.
Si unajua tena.
Lakini unajua mwanamke ni usafi. Kwa nini asifanye usafi tu ingine siku akawa yuko smart, akawa yuko fresh zaidi?
Unajua kuna wengine wanawake kutaka kuwaka ni kawaida yao. Na kuna wengine wanawake uwezo hawana, ila wanajitahidi Jumapili wanawaka.
Sawa bana. Acha tukutakie Jumapili njema.
Haya, asante.
Mambo vipi?
Kama kawa.
Kwa majina?
Kwa jina naitwa Ramadhani Pascali.
Ramadhani Pascal, tuambie kwa nini wanawake wanakuwa wanawaka sana, wanadamshi sana Jumapili?
Ya, wewe unajua kwa maana cha kwanza Jumapili waga ni siku ya weekend. Unaona? Siku ambayo waga uendi shamba wala kwenda sehemu yoyote ile, ndio kwa maana waga wanapiga nani, wanapiga pigo zao kwa kuna nani kanisani. Vile vile kwa kwenda nani sehemu mbalimbali tu. Mambo kama na hayo.
Haya, tuambie, wanatuambia kuwa mwanamke ni usafi, anataka kila muda awe smart, awe fresh kwa sababu ya kuweza kupata mshenga au kupata ya mchumba wa kumchumbia. Wewe unatuambia mpaka tu Jumapili weekend jua anakuwa anawaka, inakuwa inatokana na nini? Tuambie vizuri baba, hatujaelewa mpaka sasa.
Unaelewa? Ndio mara nyingi yani. Wewe unaona kwa maana haya tuanze kama kesho Jumatatu hivi. Walio wengi hawatapendeza kama walivyopendeza leo. Unaona? Hawatapendeza kama walivyopendeza leo. Kwa nini?
Kwa sababu ni siku tofauti na Jumapili.
Tofauti na Jumapili.
Haya bwana. Mbona nakwambia ni siku tofauti na Jumapili? Tuko na mwambo huyo, mambo vipi?
Safi kaka, kama.
Tuambie, unaweza kutuambiaje kuhusiana na hiyo swala zima la mwanamke kupendeza Jumapili tu?
Jumapili ndo waga siku ya weekend. Kila mwanamke waga tofauti sehemu tofauti tofauti. Maana hata si wanaume pia. Siku ya Jumapili ndo waga siku nzuri ambao wengi wanapenda kutana na mpenzi wako.
Unapata michipuko. Lakini nasikia wanakuambia kuwa usitongozi Jumapili, ndio si wazee wanatushauri, kwa sababu kila mwanamke anakuwa ajisafisha, lakini kwake tunakuonyesha kwao ni mvivu, mchafu hali ya juu, lakini ikifika Jumapili wanakuonyesha anawaka na shine ile mbaya zaidi.
Amna tongoza Jumapili.
Kwa nini?
Tongoza Jumapili, mwanamke unaweza kumtongoza hiyo Jumapili. Sasa umemuoa mchafu. Inafuatana na wewe mwanaume sasa.
Kwa hiyo tusikubali maneno ya wazee.
Ikiwa mwanaume amna, ukiwa sawa ni mchafu, hapo sasa ndo mnaendeleza sasa.
Sasa kwa nini vijana wengi wanakuwa wanaonekana siku zile za sherehe kama Krismasi, matawi wanakuwa wanaonekana wengi sana makanisani?
Sikia matawi.
Kwenye mkutano hivyo kisha vijana wengi wanakuwa wanaenda kanisani, lakini Jumapili za kawaida wanakuwa hawaonekani.
Amna, ndo hivyo hivyo. Yaani sisi ni vijana. Wengi zaidi sana, na ukikuta mambo kama hayo vijana ndo waga wapo wengi sana.
Haya.
Na ndo hivyo hivyo kama hivyo nimekwambia nini, sehemu anaweza akawa anapata njia ya kwenda kanisani, lakini kuna sehemu atapitia hivyo hivyo.
Haya bana. Acha nikutakie Jumapili njema. Na mpenzi mtazamaji wa Saa TV, natoka zangu kitaani na kwenda kanisani. Tunakutana leo Methodist Church kule. Tupige story na waumini. Ushasikia hoja za bodaboda mtaani wanakuambia kuwa ni siku ambao wanawake wanakuwa wajichubua sana ili waweze kuwaka ile mbaya, na hoja anakuambia bwana, tongozo mpaka Jumapili, akiwa mchafu utamsafisha mwenyewe. Acha maneno ya wahenga. Twenzetu mwamba mpaka kanisani.
Ni kila Jumapili, tega sikio Sadi TV na wapenda sana. Sadi TV kwa makini unapata habari, burudani, uhakika.
Dada, habari?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Acha nikutakie Jumapili njema.
Haya, asante.
Ai, umependeza.
Asante.
Naone mmoja wao.
Ni mmoja wao.
Wale ambao wanakuwa wanakuja tu Jumapili wanapendeza.
Hamna, hata kwenye masali nafikaga.
Wanafikaga. Wewe sio kupendeza Jumapili.
Siku zote napendeza.
Siku zote unapendeza. Haya. Tuambie kwa nini wenzako wanakuwa wanapendeza tu Jumapili?
Jumapili? Wanapenda, ndio wanataka vile.
Ndio wanataka.
Ndio wanavyotaka.
Kuna sababu moja au nyingine ambayo inaweza kusababisha mpaka wenyewe wakawa wanapendeza, labda wanakuwa na banwa sana nini?
Nyumbani ubize mwingi, kuteka maji, kuosha vyombo, ndio mtu anakuwa kawaida.
Wewe hizo kazi haunaga?
Kazi ninazo lakini muda wote napendeza.
Muda wote napendeza. Au wenyewe wanakuja hapo kwa sababu kutafuta ile na.
Sijui.
Sijui unaona, lakini wewe ni mwanamke.
Ni mwanamke ndio. Yawezekana lakini sijui.
Inawezekana lakini sijui. Achana hiyo mada. Tunakwenda mada ya pili. Tuambie kwa nini vijana wengi wanakuwa wanaonekana tofauti ambao wanaimba kwaya. Vijana wengi wanakuwa wanaonekana kwenye mkutano, angalia kama mkutano wanao hapa. Unakuta vijana ni wengi sana kuliko wazee. Lakini ibada za kawaida unakuja kuonyesha wazee ndio wengi kuliko vijana. Unaweza kutuambia sababu ni nini?
Sababu mojawapo, kuna wengine wanakuja hapa kutafuta wachumba. Yawezekana. Ndio hiyo.
Sababu moja Na kuna wale wengine ambao wanakuja sio kutafuta wachumba, wanakuja fanyeje?
Wengine wanakuja kumwabudu Mungu, wengine kutafuta wachumba, ndio hivyo.
Hakuna ambaye anakuja kuonesha fashion.
Na wengine na fashion wapo.
Wapo wa fashion.
Wa fashion wapo.
Unaweza kutaja hata mmoja?
Siwajui, ile naonaga tu.
Tuambie, wewe hapa kanisani uimba kwaya?
Naimba.
Unaimba sekta ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza. Leo umetuma?
Sijagongea leo.
Leo hujaongea. Kwa nini?
Kwa nini wamempa mwingine?
Naomba mwingine.
Mimi nilikuwa jana na juzi.
Ewa. Tuambie jana na juzi ulipatia vitu gani hapa ambao walipata? Kidogo na sisi tuweze kupata kile kitu.
Kidogo.
Tunaanza kwanza juzi, tupatie kwanza kadogo tu ile ibada ya juzi iliyopita, ile nyimbo ambayo uliimba wewe kidogo tu.
Ulikuwa wimbo wa Kibembe unaitwa Ni muunda ni museeleche makala maloondo. Ndio kama hivyo.
Unaona, unasikia huko, unataka nyuma vijana wanakuwa wanakuja kwenye mkutano kwa sababu unakuwa unaandaa nyimbo nyingi. Unataka kuhadisia nguvu za mapenzi.
Nguvu za mapenzi.
Za upendo.
Za upendo.
Sasa huo upendo huo ni upendo upi sasa?
Upendo wa Mungu kutupenda sisi.
Sio upendo wa vijana kuja kutafuta.
Sio upendo huo.
Haya bana. Atuambie siku ya pili. Wewe ukatuma tena. Tuambie nyimbo gani ambayo umetuma?
Tena ni wimbo wa Kibembe.
Ulikuwa unasemaje?
Mtema ondake o ambele shieta mwekole na boba manga. Ndio kama hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Saa TV, umesikia mengi, umeenjoy mengi. Tukutane muda mwingine. Habari?
Ni nzuri.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Trifoza.
Tunataka tujue Trifodha, kwa nini vijana wengi wanakuwa wanakuja kwenye mikutano tu, lakini ibada za Jumapili kama kawaida wanakuwa hawafiki. Christmas wanakimbia, watu wanakuwa kwenye mkutano, ikifika Noeli na zingine sherehe mbalimbali wanakuwa wanajaa wengi,
Kwa sababu wanapenda kuja kujionyesha, yani kuonyesha nguo kama amependeza, kama ana nguo nzuri, lakini siku nyingine huwa hawaji.
zingine hawaji.
Ndio.
Wewe kama unaweza kushauri nini?
Mimi ni bora kila Jumapili wakuwa wanaenda kanisani, na hata kwenye mikutano mingine wakuwa wanaenda tu kawaida, hata kama anakosa nguo mpya au anavaa anaenda kanisani.
Asante. Tuambie sasa, kwa nini kuna wanawake wengi wanakuwa wanapendeza Jumapili tofauti na zingine siku? Zingine siku unakuta mtu yuko hovyo hovyo, yuko choka mbaya, lakini ikifika Jumapili anajipodoa, anajikwatua, anachukua ile nguo chini ya begi ile, anavaa, anawaka. Kana kwa nini?
Tuseme majority ya wanawake wengi, wengi wanapendezaga hiyo Jumapili. Kwa sababu gani? Ya kujionyesha.
Kujionyesha.
Na msafi ajionyesha kitu Jumapili, hata Jumatatu unaoga na vaa nguo nzuri.
Bana, asante. Acha nikutakie Jumapili njema.
Amina. Na wewe.
Mungu akubariki. Asante. Bana, bado napiga mastori hapa na waumini. Umesikia dada yangu alivyokujibia hapo. Majibu yake nahisi ametakuwa ametosha, ametekeleza kila kitu. Tukutane, bado tuko hapa hapa tu. Bado tuko hapa tunapiga mastori na waumini. Mambo vipi?
Safi bro.
Mzima?
Yeah.
Wanaume umependeza.
Asante.
Jumapili njema.
Fresh.
Tuambie, tuko na swali mbili ambazo tunazungumza kwa siku ya leo. Kwa nini vijana wengi wanawaga, wale vijana ambao tofauti ambao wanaimbaga kwaya na wale wengine wanakuwaga wanaonekana sana kwenye mkutano kama na hivi?
Niseme tu kwanza kuonekana kwa mkutano ni imani ya mtu kwanza. Yeah. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kama mwenye kwaya lakini akashindwa kuonekana kwenye mkutano. Kwa hiyo sio kila mtu ambaye anaonekana kwenye mkutano, mambo kama hayo.
Kwa nini wasionekane kwenye ibada zingine vijana wengi kama sikia leo? Kwa sababu sikia leo vijana walikuwa wengi sana tofauti na siku zingine hapa nyumbani.
Kuhusu hilo swala mimi siwezi nikaliongelea sana kivile kwa sababu inafuatana kwanza na imani ya mtu. Yeah.
Haya basi. Tuambie kwa nini wanawake wanapendezaga sana hapa nyumbani Jumapili tu?
Da bro, kuhusu swala la wanawake. Mimi sio wanawake, so
Labda unaweza kujua moja mbili tatu kuhusiana na dada zetu, kwa nini wanapendezaga Jumapili?
Hiyo swali ungeuliza mwanamke fulani kwa sababu yeye ndo anajua tabia zao. Kwa hiyo mimi mwanaume kuongea tabia za wanawake, hiyo ni
Haya bana. Tumeambiwa kuwa vijana ambao wanaegemea sana kanisani wanakuwa na staili za kizee. Tuambie, utatuambiaje hivyo? Na hii maneno ni kweli au? Kwa sababu vijana wengi wanakuwa wanavaa vile vile kama watumishi. Hii ni kweli na kwa maneno ya watu?
Hiyo niseme naweza kusema sio kivile sana, ila kuhusu kuvaa ni style ya mtu ya, ila naona hapo umekuja kwangu, sio hata kwa watu wengine.
Ni maneno ya watu wanakuwa wanaongea hivyo.
Ya, yani niseme ni maneno ya watu kuhusu kuvaa, hayo ni mambo ya kitofauti sana. Kwa hiyo ni okay, asante sana.
Haya bana, asante. Acha tukutakie Jumapili njema. Majina pale?
Naitwa Isco Diedo.
Isco Jedo.
Yeah.
Haya bana, mpenzi mtazamaji, bado tupo. Jumapili njema ya leo nilikwambia tuko na swali mbili mezani. Ya kwanza tuambie kwa nini kwenye mikutano vijana wanakuwa wanaonekana wengi sana, lakini ikifika ibada za kawaida wanakuwa wanakimbia mitini. Na kwa nini dada zetu hapa home Jumapili wanakuwa na damsh ile mbaya sana. Jumapili njema leo niko hapa kanisani Methodist Church, naongea na waumini au na wapiga gita, wazee wa burudani, ukiwaona hao wanakuonyesha wale vitu wao tu wa haya, asante bana. Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina?
Yusuf Etoka.
Mwanangu unawakia na wewe ni mbakwaya?
Ya, mimi ni mwimba kwaya. Yeah.
Tuambie kwa nini vijana wengi wanakuwa, wale vijana ambao wanakuwa hawashiriki kwenye kwaya, ikifika siku ya mikutano wanaonekana sana, lakini ikiwa ibada za kawaida wanakuwa hawaonekani.
Hiyo yatokea na yawezekana kwa sababu sio kila ambao unamuona hapa akija kwayani tu kwamba ana malengo ya kwaya, no. Kila mtu waga anafanya kitu chake ya kwa malengo au kwa maslahi yake yeye kama yeye.
Basi tuambie kwa nini madada zetu Jumapili wanakuwa na waka tofauti na siku zingine zote? Yaani ukisha mtu kwao kwa anakuwa mchafu, hajui kuoga, hajui, lakini ikifika Jumapili anawaka ile mbaya sana.
Ya, ni kweli unachokiongea ni kweli. Sema tu Jumapili ni siku ya tofauti ambayo labda kuna uhuru, kazi nyingi hazifanyiki, mambo mengi hayafanyiki. Kwa hiyo muda mrefu sana tunakuja huku, tunakuja kuabudu. Kwa hiyo unabidi uje uko vizuri. Ya, uko vizuri.
Kwa majina?
Yusuf Etoka, jina maarufu Yemajufu.
Bana, bado tuko hapa tunapiga mastori na waumini. Hawa ndio wanamuziki kama nilivyokuambia. Na kwenda na kiongozi huyu hapa ambaye amefika. Habari ya sasa kiongozi?
Mungu mwema, nashukuru Mungu niko sawa.
Tuambie ibada ya leo umetufundisha nini mtumishi?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri na somo ilikuwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mwalimu alikuwa vizuri, ametufunza neno nzuri.
Wewe kama wewe imekugusa upande gani au kiasi gani? Wewe kama wewe somo la leo imekugusa kiasi gani?
Kama mimi kuna sehemu amegusa akasema tusilewe kwa mvinyo, mbali tulewe kwa neno, kwa Roho Mtakatifu. Hilo jambo limenigusa sana na nikabarikiwa upande wangu mimi binafsi.
Hapo kwa nini vijana wengi wanakuwa wanalewa na mkutano? Kwa nini nasema wanalewa na mkutano? Ikiwa ni mkutano, vijana wengi ambao sio waimba kwaya, wale ambao wanashiriki kanisani wanakuwa wanaonekana kwenye mkutano, lakini ikiwa ni Jumapili ya kawaida wanakuwa waonekane kanisani. Inatokana na nini?
Ni kutokana na hali binafsi ya mtu kufatana na gisi alivyokuwa. Maana sisi kama binafsi tulikuwa katika imani na tulijua kanisa toka awali, na ndio maana sie iwe Jumapili iwe siku gani, sisi tunakusanyika kwenye mkutano, kwenye ibada, ndo kawaida yetu sisi.
Kwa nini madada zetu mtumishi ambao wanakuwa hawajumuiki kwenye kwaya, wale ambao wako nje na kwaya, ikifika Jumapili wanakuwa wanajipodoa sana, wanakuja kanisani, lakini manyumbani kule wanakuwa wako hovyo hovyo, wanakuwa si wastaarabu, sio wasafi. Inakuwa inatokana na nini hiyo?
Ni kufatana sasa hivi utandawazi kwanza ndio kitu kinasumbua walio wengi. Na isitoshe madada zetu siku hizi wako kwenye mambo ya ulimwengu, ndo anaona akikaa hivyo labda aweze akapata kile anachotafuta. Ndo maana wanajipodoa kiwa nyumbani hivyo hivyo. Kwa kifupi ni muonekano wao ndivyo walivyokuwa. Na isitoshe wakija ibadani wanaona kuna aina nyingi za watu, na ushakuwa aina nyingi za watu hatakosa kujipodoa kidogo. Ndio gisi ninavyofahamu mimi hivyo.
Kwa majina
Naitwa Bozi Mashata.
bado tunapiga mastori hapo, ushasikia kama mkubwa bosi ashakwambia 1 2 3, tunakwenda kwa mwambo hapa, anapendeza na damshi kama ni kondi vile, kama sijui habari yako kaka.
Nzuri.
Kwa majina
Ya, mimi naitwa Jack Juma.
Chake Juma. Tulizoea wa Juma wengi tukiwaona msikitini, leo tumekutana na Juma kanisani, tuambie inakuaje hapo?
Hiyo hapo huwa inatokea kwa sababu si unajua vijana tukifika kwenye muda fulani hivi tunatamani kuitwa jina fulani, au sio? Kwa usishangae kuhusu hiyo.
Haya bana, achana na hiyo, tuko na mada yetu si mezani. Hivi tuambie, wazee wanakuambia kuwa na maneno yao yale wazee wa wanakuambia usitongoze Jumapili, kwa maana Jumapili kila mwanamke anakuwa na waka. Tuambie sababu gani wanakuwa wanawake Jumapili?
Nafikiri hapo umeshazungumza point tayari ya kwamba Jumapili ni siku ambayo walio wengi sana wanatumia kwamba ni weekend, kwa sababu tukiangalia siku zingine za hapo nyuma watu wanakuwa busy na makazi tofauti tofauti. Sasa ikiwa Jumapili, walio wengi sana huwa wanatamani kwenda kufanya nini? Kusali. Sasa na kule kwenda kusali, wale wadada ambao wana malengo yao lazima wajipodoe kwa ajili labda wanaweza kumuona mtu fulani ambaye anaweza akawatikisa, unaona, au sio?
Hapo umesema kuwa kila Jumapili weekend, lakini weekend inaanza Ijumaa mida ya night night hivi weekend inaanza. Vipi, kwa nini zile siku zingine mbili Ijumaa jioni, Jumamosi wasijipodoe wakajikwachua, wakajipamba vizuri wanawake wakawaka?
Ya kwanza inaendana na mazingira, sawa, mazingira yetu ya hapa Kempo. Walio wengi sana huwa wanakuwa busy na ile kitu inayoitwa weekend. Ni vigumu sana kuielewa. Unaona?
Kwa hiyo tupatane na mazee yale maneno ya wazee wanasema kuwa usioe Jumapili.
Ya,
Haya bana, acha nikutakie Jumapili njema.
asante.
Bana. Mtazamaji wa Saa TV, bado tuko hapa tunapiga mastori, watu wamedamsha wamewaka vibaya. Mambo vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Yeah.
Tuambie, na wewe ni ule mmoja wao au?
Na mimi nipo bro.
Na wewe upo wewe mmoja wao wa kuwaka ya Jumapili?
Ndio. Yeah. No. No.
Wewe sio mmoja wao.
Ah, sio wa kuwaka Jumapili bro.
Bali wewe ni mwimbaji.
Mimi ni mwimbaji. Yeah.
Kwa nini wenzako wanakuwa na waka Jumapili tu? Au siku ya mkutano ndio wanakuwa na damu ile mbaya tu wanakuja kanisani?
Wale wanaowaka wana malengo yao. Yeah.
Wanakuja kutafuta nini? Malengo gani sasa hayo?
Si unaona? Sisi kama sisi wamoja hapa, sisi tumeshaoa. Lakini kuna wengine wale ambao wamekosa soko wanaonaga kwamba nikishawaka Jumapili, nikifika tu ibadani, lazima nitapata mtu wa kunitamani. Lazima atanipenda au mimi nitampenda.
Kwa majina
Naitwa Hope au Espoir.
bana, tuambie Hope au Espoir. Hivi niambie, mke wako ulimpata na wewe kwenye kwaya au inbox ya kwaya?
Mke wangu nimempata kwenye kwaya.
Tumekubali. Nilikwambia wale maneno ambao wanakuambia Waswahili, vijana wengi wanajificha kanisani kwa sababu kutafuta wanawake.
Sio. Bana harakata. Sio mtumishi ambaye anakula kondoo ya Bwana. Bana, bado tutapiga mastori. Umesikia wanaume wanakuambia kuwa wanawake wanawaka kwa sababu ni weekend na wengi wao
Ni The Praise. Jumapili njema tena, sikia hiyo Sadi TV. Sadi TV asubuhi saa 1:09 asubuhi tunafarijika. Ni kila Jumapili, tega sikio Sadi TV na wapenda sana. Sadi TV kwa makini unapata habari, burudani, uhakika. The Praise, Sadi TV. Burudika zaidi, kipindi cha dini Sadi TV. Hey! Tuburudishe, tuelimishe. Sadi TV. Tumeanza na Kwizera mpaka tufike hapa Sadi TV. Tuburudishe. Sadi TV. Tumeanza na Kwizera mpaka tufike